Ni aje?
Safi kaka.
Kama kawaida.
Ah, familia.
Mwandishi. Songwriter.
Eti. Kawaida ya.
Hivi hivi inakuwaje mzee, yani hadi mtu anaandika wimbo, yani unatengeneza melody nini? Inakuwaje kuwaje? Mimi nishajiulizaga hicho kitu afu sijapata jibu. Kuandika nyimbo hivi inakuwa vipi? Inakuwa rahisi kiasi gani?
Ni rahisi sana kwa mzoefu, maana unajua kuna mazingira fulani unaweza nikawa ninatembea alafu kuna kitu kinaweza ikawa yani kinanichanganya akili alafu idea ikaja pale pale vile. Alafu nikapata wazo wa kuandika kitu.
Sasa kwa mara ya kwanza unaandika ngoma au unaandika verse. Eh? Ilikuwa ngumu kiasi gani na ilikuwa rahisi kiasi gani?
Ah, tuseme kwa upande wangu sijaonaga vesi ngumu kwa upande wangu.
Yeye kuwa na verse.
Zote ni rahisi. Yeah.
Ni verse gani au ni ngoma gani ambayo ushawahi kuandika ukasema hapa kweli nilituliza hapa. Hapa akili ilitulia?
Message.
Message. Ulitulia sana hapo.
Sana kaka.
Na ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye ile ngoma?
Ah, cha kwanza ambacho waga kinanivutia ni video yenyewe kwanza ilikuwepo ni kali. Cha pili alafu isitoshe watu wenyewe walipokea vizuri. Ni kitu ambacho nilijivunia sana ya.
Kwa hiyo mapokezi nini? Upande wa production, twende mastering production nini, ni kitu gani ambacho kinakuvutiaga sana pale?
Alex Sound alijitahidi sana kwa mixing na kila kitu alijitahidi.
Ni kazi kubwa.
Na alifanya kazi kubwa ya.
Lakini umepotea kimziki.
Hamna, sipotei, nipo kaka. Tupo kama tupo.
Hebu tuambie shida ni nini hasa, maana mara ya mwisho ulituambia kwamba unakuja. Hivi ndo unakuja sasa, lakini mpaka leo hatujakuona ukija. Bado upo vile vile.
Kuja na kuja. Shida ya support tu ndo ambazo kidogo zinafelisha, lakini mimi naposti kazi zangu lakini watu
Watu wazingatie.
wazingatia.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinakufelisha watu washinde kuzingatia kazi zako?
Ah, tuseme kifupi ni support tu. Ya, support ndo zimeyumba.
Kwa hiyo upande wa support, maybe unaweza ukawaambia kitu gani wale watu ambao maybe wanakusupport au ambao wanaweza kupenda kukusupport? Au wajae, eh?
Wajae.
Tutumie lugha ya wajae.
Wajae, kijana wao napambana sana.
Okay.
Napambana.
Alright. Kabla tujaenda kwenye topic ambayo imetuleta, hebu tuzungumzie hili hapa ambalo limegonga vichwa mbalimbali vya habari, eh? Yaani headline nyingi sana zimeweza kulizungumzia. Ni sakata linalozungumzia mzazi mwenzako ambaye ni Huba. Okay? Lifestyle ambayo anaishi sasa hivi baada ya kuwa kwamba mpo pamoja, yani nazungumzia ile kuwa pamoja mnaishi sehemu moja, sawa? Sijasema kuhusu mahusiano maana silijui hilo. Okay? Na vile ambavyo mlikuwa mko pamoja, wewe kama vile baba mtoto, mzazi mwenza, kwa zile skendo au zile taarifa ambazo zinatoka, una kipi cha kusema labda?
Sijakuelewa kaka.
Nazungumzia kwenye upande wa lifestyle ya mzazi mwenzako, na unajua yeye kula na mtoto wako, malezi anayomlea mtoto wako na anavyoonekana, anavyojionyesha kwa sasa hivi, unahisi mtoto wako anapata malezi bora?
Mwanangu anapata malezi bora. Yeah. Afu isitoshe kwenye maisha mwanamke akiwa ameshakuwa nyumbani kwao usiwe zaidi sana unamfuatilia kivile, maana ana maamuzi yake sasa hivi. Siwezi nikajua mengi ya kwake, lakini mwanangu yupo anaishi vizuri. Na
Unachozingatia ni mtoto tu.
basi.
Kingine
Kuhusu
uhusiano na mahusiano kati yako wewe na mzazi mwenzako.
kuna kauli tu ambayo waga naongea ile ya Mbembe anasemaga kwamba babu tata bochua. Yeah.
Kitanda kizae haramu, si ndio?
Ndiyo ya ko akiwa anaja na mimi ananipigia simu, nikiwa naja na yeye waga nampigia simu, tunabonga, mtoto anaendeleaje, 1 2 3 ya mengine sio mpaka tuweke public kwenye media no.
Mwingine anaishia ndani kwa ndani, chini kwa chini. Alright, bana, kumekuwa na story nyingi sana ambazo zinagonga vichwa mbalimbali, eh? Ambao nahisi ndio kitu ambacho kimetufanya tufike hapa. Ukizingatia sasa hivi Tanzania ni nchi ambayo ipo kwenye taharuki kubwa, kuna mambo ya no reforms no election. Licha ya kuwa ya mambo yanasumbua, ila ngoma ya Kenya Gomeni It Is My Time imeweza kupenya na kwenda mbali zaidi. Sasa taharuki kubwa ni kwamba watu wengi wanazungumzia kwamba ile ngoma ameandikiwa na aliyeandika ile ngoma ni Rich Kelo.
Sawa? Tukaona bana, kwa nini sasa tusimfuate Rich Kelo? Kwa nini tusizungumze naye? Atuambie iko vipi, inaendaje, issue imekaaje? Hebu tuambie kwanza nini kinaendelea.
Kifupi kaka, ukisema kitu kuandika, nadhani watu wengi wanaelewa mimi waga ni mwandishi. Nikiamua kuandika kitu waga ninamaanisha, naandika kweli. Yeah. Ile ngoma pale support yangu ilikuwepo ni kubwa. Support yangu ilikuwepo ni kubwa. Nilimkutaga kwa Speed Beat pale kipindi anaingiza ngoma hiyo, lakini kuna baadhi ya vitu alikuwa hajafanya fair kabisa, alikuwa hajafanya vizuri ya. Akamwambia kaka, hapana, fanya hivi 1 2 3 ya marekebisho yani. Ya, kama hivyo.
Na yeye akakubali kile ulichokifanya.
Lazima mi familia.
Lazima akubali.
Yeah.
Ilikuwa urahisi gani kuweza kwenda kukagua au kusahisha ngoma ya Nyagomeni na akakubali kirahisi? Kwa sababu tunajua huko nyuma huko kuna mengi yalizungumzika, kuna mengi mlimzungumza baada ya kutoka pale Tiger Music. Huo urahisi uliupata vipi wa kwenda pale kwa Nyagomeni na kuweza kusahisha ngoma yake na yeye kukubali?
Urahisi ni lazima kwa sababu nimetoka naye mbali sana. Nimetoka naye mbali sana. Kama ni simu waga tunabonga vizuri tu. Maana mimi naye waga hatuna ugomvi wote ule. Yeah.
Kwa tuseme maisha ambayo watu wanawachukulia ya nje na undani ambao nyewe mnaoishi ni tofauti.
Shida si ni master bro, kwa si ni wanasanaa. Lazima skendo ziwe nyingi, lazima tuzungumziwe na watu wengi. Yeah, kila mtu ataongea la kwake. Ila ukiangalia kwenye maisha halisi kabisa mimi naye waga fresh tu, amani ya.
Hebu tuende sasa kwenye ngoma yenyewe. Sawa, Is My Time ni ngoma ambayo imeandikwa kwa lugha ambayo sio rahisi sana Nyagomeni kuizungumza ile lugha. Na sina uhakika kama anaijua. Sawa? Lakini ngoma imeandikwa kwa lugha ile na imeweza, watu wameweza kuielewa. Wameelewa kabisa kila alichokifanya mle ndani. Na umesema kwamba wewe ni mtu ambaye umesaisha pakubwa sana 80% kwenye ile ngoma umeweza kuhusika. Hebu tuambie mchakato ulikuwaje sasa? Mpaka uandishi nini ni kitu cha, yani baada ya kukuta idea yake, wewe ulipata idea gani na mpaka mkafikia kutengeneza kitu kikubwa kama kile?
Kifupi ni kwamba yani mimi nilichora melody. Baada ya kuchora melody kuna baadhi ya sehemu, kwa sababu na mimi pia so mzoefu wa nani wa Kiingereza, hapana. No. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu ya mazingira fulani nilikuwepo naandika Kiswahili. Afu akawepo
Watu ambao wana translate
yeah, translate. Na yeye ana sehemu kubwa sana ya Kiingereza kwa sababu yeye ni mtu ambaye waga anafuatilia sana mambo ya mitandao. Kwa mimi nimchorea tu melody, nikamwandikia baadhi ya verse afu akakuwepo anabadilisha kwa Kiingereza.
wewe ndio umehusika kabisa asilimia kubwa kwenye melody na kwenye uandishi.
Asilimia kubwa kabisa mimi ndio support kubwa sana ambayo nimeitoa.
Kati ya verse ya kwanza na verse ya pili hadi conclusion ya ngoma, ni sehemu gani ambayo imekuvutia sana?
Ngoma ni kali bro. Ngoma ni kali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ngoma ni kali. Yeah.
Okay. Pia upande wa video I think umeweza kuitizama, ni kitu gani ambacho kimekuvutia? Maana pale tumeona collaboration ya madirector kama watatu hivi amehusika kwenye ile ngoma. And ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwenye ngoma hususan kwenye upande wa video?
Tuseme video yenyewe amefanya vizuri kwa sababu amekutana na watu ambao anajua. Najua ameshiriki Tolo pamoja na nani Spy. Kama ni watatu.
Ni watatu na Ali pale boy director. Ni mshikaji fulani hivi anafanya chini ya Spy.
Aliwangwe. Ngoma ni nzuri, hata video amejitahidi. Yeah.
Kitu kimeenda.
Kimeenda kabisa.
Ngoma uliyoiandika sasa hivi imeenda viral. Sawa, imeenda viral. Ukiangalia support ni kubwa sana, promo ni kubwa sana. Watu wakubwa wanaipromote ngoma, wamekubali kila ambacho Nyagomeni amekifanya. And unahisi kama ile ngoma ndo ingekuwa ni ya kwako wewe, ingeweza kufikia pale ilipofikia?
Mi ingevuka bro. Ingevuka.
Ingevuka. Unahisi ni kitu gani ambacho ungekifanya cha ziada ili ngoma ivuke zaidi ya pale?
Cha kwanza ni bidii. Bidii ya.
Unahisi Rich Kelo na bidii kuliko Nyagomeni?
Kwa muda huu Nyagomeni ana bidii kuliko mimi ya.
Na unahisi ni kwa nini yeye ana bidii kubwa kukuliko?
Yeah.
Na kipindi wewe ndo mtu ambaye umerate ile ngoma na ikaenda viral.
Support kaka.
Support.
Ana support kubwa sana Nyagomeni. Alafu ana bidii kubwa. Kuna mtu unaweza kufanya bidii alafu kufuatana na bidii yako ukakosa support ya Ukashindwa kitu chako ambacho umekiwekea hatua kubwa, unashindwa utakipeleka wapi? Yeah.
Okay. Itoshe kusema kwamba Nyago Man sasa hivi ameenda viral kwa ngoma uliyomwandikia wewe. Si ndio?
Kawaida kaka. Yeah.
Kubali basi.
Ndio nakwambia kawaida.
Unajua mimi sio mnafiki kama nina dhambi nyingi lakini unafiki sinaga. Kwa hiyo napendaga niseme kila kitu clear kabisa. Sawa. Nyago ameenda viral kwa ngoma ambayo umeandika.
Yes.
Okay. Alright. Na pia kuna msanii mwingine hivi anaitwa nani yule mshikaji sikumbuki, ila aliwahi kusema kwamba ngoma za kuandikiwa bwana, eh? Hivi msanii akiandikiwa ngoma afu msanii mwingine akianza kuponda, hii ni sahihi kweli?
Ah, sio sahihi.
Sahihi.
Mimi sijaponda bali
Sijasema kwa upande wako, ila kuna wale ambao waliponda.
sawa. Ah, kwa atakayeponda ponde tu. Lakini kitu ambacho mtu amefanya afu akaongea kweli, hiyo haijakaa vibaya. Yeah.
Okay, hebu tuweze kulitamatisha hili na kuendelea na vitu vingine. Rich Kelo, ulituambia kwamba unakuja, I think nilizungumzia hapo before. Ulituambia kwamba unakuja na ukasema kwamba support ndio kitu ambacho kinakukwamisha. Sawa? Unahisi wewe, mmoja support ni nyingi, eh? Support ni nyingi. Unahisi ni support ya aina gani ambayo ukiipata inaweza kukufanya wewe uweze kufika kule ambako unataka ufike?
Kipato.
Kipato. Vibunda.
Kibunda kipo down ya.
Unahisi ni wakianzia kiasi gani hivi unaenda?
Aso kiasi. Unaambiwa mdogo mdogo ndo mwendo.
Mdogo mdogo ndio mwendo. Like, kuna mahali fulani wanatakiwa kwanza wapige hatua bana, wakianza kuwekeza kwa hapa hivi basi tunaondoka.
Kuna ile unazo nani dogo ngoma mbili hizi hapa nani ingia studio. Video tatu hizi hapa. Nenda mjini, fanya hivi, fanya hivi, zile connection zile wanakuwa wananiunganishia.
Mbona ule?
Mbona ule ule.
Mbona tunaruka tunaondoka duniani?
Mr. Message.
Ujumbe huo, si ndio?
Ya kaka ya.
Okay. Umesema message ni ngoma, ni kati ya ngoma ambayo ulikubali sana na ni ngoma kali sana ambayo uliwahi kuifanya na imeweza kwenda mbali zaidi. Tutegemee ngoma zaidi ya hiyo
Hapana, mtegemee.
au zipo?
Ni nyingi ambazo zinashinda hiyo message.
Ni nyingi.
Maana kitu kujiamini ndio kitu ambacho mimi waga najivunia ya.
Bado zipo tu hapo. Because confidence ni kitu muhimu.
Ya.
Alright, and mziki sasa hivi hapa nyumbani umechangamka baada ya Nyago Man kupiga It Is My Time na kwenda mbali sana. Una kitu gani cha kuwashauri wasanii wengine ambao bado wanabaki nyuma na wanatamani kufika mbali pale ambapo Rich yupo, pale ambapo Nyago Man yupo?
Au hakuna kitu ambacho kinashinda bidii. Ya. Maana kitu kupambana ni kitu kikubwa sana. Kuna kitu unaweza ukasema kwamba hiki nimeridhia, hii ndo kazi yangu. Endelea kufanya. Kama kweli umeridhia, ndo maisha yako, ndo kipaji chako, unategemea ukiwepo na familia, hicho kipaji ndo kitakulisha. Bro, pambana.
Focus.
Yeah, focus na kazi yako ya.
Kama alivyo Rich, kama alivyo Nyago, kama walivyo wengine.
Kama alivyo wengine ya.
Hebu tuzungumzie ile la uhusiano kati yako wewe na Nyago Man. Sawa? Umesema kwamba lifestyle ambayo mnaishi ndani na life ambayo tunaiona nje ni vitu vile tofauti kulingana na kile ambacho kilizungumzika kipindi kile Tiger Music. Sawa? Unahisi kuna urahisi gani kati yako wewe na Nyago? Yaani una urahisi gani wa kwenda kwa Nyago kuhitaji kitu na ukakipata?
Urahisi.
Ni urahisi gani huo? Yaani uko vipi huo urahisi wewe kwenda kwa Nyago bana wewe? Blaza, kuna moja mbili tatu tunahitaji hichi hapa, na anaweza akakupa.
Tuseme kila mtu ana akili yake. Labda kwa muda huu kwa sababu ngoma imetembea na mengine, yeye hayupo tena kwenye mazingira kama haya, level kama hizi, hapana. Kwa hiyo yupo juu. Hilo nipe tu sifa zake, maana amefanya kazi kubwa. Afu isitoshe ukisema kwa mazingira mimi kuongea naye afu nimwambie brother nataka hivi 1 2 3, ni kitu rahisi kwa sababu yeye ni kaka, tuseme ni kaka.
Anakuzingatia.
Tumeshafanya mengi sana mimi na Nyago. Yeah.